Na shule ya upili ya Maranda imefungwa kwa muda usiojulikana na wanafunzi kuagizwa kurejea nyumbani kufuatia kisa kingine cha moto shuleni humo. Moto huo uliteketeza bweni moja na kuharibu mali ya thamani isiyobainika. Kisa hicho kimejiri siku 2 baada ya wanafunzi wa kidato cha nne kuagizwa kwenda nyumbani baada ya kutishia kuteketeza shule hiyo.
Hii ndiyo taswira iliyojiri leo adhuhuri katika shule ya upili ya Maranda iliyoko katika kaunti ya Siaya. Orofa ya pili ya jumba la Owino iligeuzwa kuwa jivu. Siku chache zilizopita, wanafunzi 400 wa shule hiyo waliagizwa kwenda nyumbani baada ya kutishia kuchoma shule.
It takes a year, 2 years to build a wonderful school and with a lot of taxpayers' money. So these are the issues we must accept, they are there, and then we find out how do we come together and address them, and even talk to our students.
Wazima moto wa serikali ya kaunti ya Siaya walijizatiti kuzima moto huo, lakini juhudi zao zikatatizwa na moshi mkubwa uliogubika jumba hilo.
It is a compounded problem that we as a government, stakeholders, parents, everybody, civil society, we come together. It's our problem. Si shida ya shule.
Mwezi uliopita, shule hiyo ilifungwa kwa muda baada ya moto kuteketeza bweni lingine. Haya yamewadia huku washukiwa wawili, mwalimu mmoja na wanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya upili ya wavulana ya Taranganya katika eneo la Kuria Magharibi, wakikamatwa kuhusiana na kisa cha moto shuleni. Wawili hao wanazuiliwa korokoroni huku uchunguzi ukiendelea. Nikiripotia Darubini Wikendi, mie ni Ruth Wambo.